Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu Waislamu, limetujia swali: je, Allah mtukufu anateremka katika siku ya Arafa mpaka duniani? Na jawabu ni kwamba Allah mtukufu ndiye muumba wa kila kitu. Huwa al-awwalu, yeye ndiye wa mwanzo. Allah mtukufu ni mkwasi anayetakasika na uwezekano wa kusifika kwa sifa ya kutegemea chengine. Huwa al-ghaniyul hamidu, yeye ni mkwasi mwenye kustahiki kila sifa njema. Allah mtukufu hajafanana na chochote kile, laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake chochote kile. Na kwa maana hiyo ametakasika na uwezekano wa kusifika kwa wasfu wowote ule wenye lazimisho la kuhitajia chengine. Na kumsifu Allah mtukufu kwa maana teremka au anapanda au anatikisika au ana mikono au ana miguu au ana uso au ana mwili au ni kusifu kiumbe, si kusifu muumba, kwa sababu sifa zote hizo ni sifa zenye lazimisho la kuhitajia sehemu ya kuzizingira. Kwa maana hiyo Allah mtukufu ametakasika na uwezekano wa kusifika kwamba anateremka yeye mwenyewe na anapanda au anatikisika, au kumsifu Allah mtukufu kwa sifa za viungo. Tunasema sifa za viungo na harakati ametakasika nazo Allah mtukufu. Hizo ni sifa za viumbe, si sifa za muumba. Tumtakase Allah mtukufu na uwezekano wa kusifika kwa sifa hizo. Na mitume yake, ukitembea katika Qur'ani tukufu, ilimtambulisha kwa vitendo vyake vya kuumba. Mtume Ibrahimu alayhi salatu wassalam alimtambulisha Allah mtukufu kwa neno lake, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikina, hakika mimi naelekeza dhati yangu kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi, hali ya kuachana na mila nyingine zote, na mimi si katika washirikina. Mtume Musa alayhi salatu wassalamu alipoulizwa na Firaun, waman rabbukuma ya Musa, na ni nani Mola wenu ewe Musa? Akamtambulisha Mtume Musa Allah mtukufu kwa neno lake, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, Mola wetu sisi ni yule ambaye amekipa kila kitu umbile lake kisha akaongoza. Hata ulipotokezea mjadala baina ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam na Numrudi kama ilivyoelezwa katika Qur'ani, Mtume Ibrahim alimueleza Allah mtukufu kwa alivyofanya katika vitendo vyake vya kuumba. Akasema, rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Mola wangu mimi ni yule ambaye anahuisha na kufisha. Kisha akamweleza tena, fa inna Allaha yati bishamsi min almashriqi, hakika Allah mtukufu ndiye analitoa jua upande wa mashariki. Akamwambia yule mfalme, faati biha min almaghribi. Haya sasa wewe kama ndiye vile vile litoe upande wa magharibi. Kwa maana hiyo Allah mtukufu anajulikanwa kwa athari za vitendo vyake vya kuumba na sio vitendo vya kutikisika na kutembea na kupanda na kushuka, wala si kwa kumsifu kwa sifa za viungo na harakati. Na wenye itikadi ya kumsifu Allah mtukufu kwa sifa za viungo na harakati, ndugu zetu wa kisalafi hawa tunawaambia zirejeeni vizuri akili zenu, na irejeeni Qur'ani vizuri, na irejeeni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa sahihi, na achaneni na itikadi pofu na potofu, itikadi zilizopenyezwa katika Uislamu kwa mariwaya kutunga. Njooni katika uongofu wenye makubaliano ya Waislamu wote kwa ujumla.
Hadha billahi tawfiq, ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, Haki Kwa Dalili.